Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PilipiliTV, karibu sana katika habari za michezo, nami mwanamichezo wako MC Maxon Petit Kisinini. Na kubwa zaidi siku ya leo katika michezo ni kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba imepitisha mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu hiyo kutoka katika mfumo wa kawaida na kuingia katika mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo wa hisa. Habari iko hivi: wanachama 1216 waliojitokeza katika mkutano mkuu wamepitisha uamuzi wa klabu yao kuanza kuendeshwa kwa mfumo wa hisa. Mwanachama mmoja pekee katika mkutano huo ndiye aliyeonyesha hisia zake za kupinga mfumo huo, lakini wanachama bado wataendelea kubaki kuwa wamiliki wa klabu hiyo kwa asilimia 50, huku wawekezaji nao wakimiliki kwa asilimia 50 pia. Mabadiliko yaliyopitishwa na wanachama wa Simba yako hivi: wanachama watamiliki klabu yao kwa asilimia 50, huku asilimia 50 zikimilikiwa na wawekezaji. Wawekezaji au mmoja au wawili au hata watatu watatakiwa kutoa shilingi bilioni 20 katika uwekezaji huo sawa na wanachama. Na kwa wanachama, kwa kuwa wanaonekana si wenye uwezo wa kutosha kifedha, wao watatakiwa kuchangia shilingi bilioni 4 ambazo ni asilimia 10, huku asilimia 40 ambayo ni bilioni 16 zitawekwa kando kwa kuangalia uwezo wao. Suala la nani atakuwa mwekezaji, itaundwa kamati baada ya watu kujitokeza, nayo itaandaa mkutano kuwaita wanachama kuwaeleza waliojitokeza katika uwekezaji ni akina nani. Wawekezaji wanaweza kuwa wawili, watatu au vinginevyo, na mgawanyo wa hisa kwa maana ya thamani na asilimia ndiyo utakaohusika. Nafasi sasa hiyo kwa Mohamed Dewji Mo, unaweza kusema hivyo, ambaye ameonekana amekuwa akifukuzia sana nafasi hiyo ya klabu hiyo ya Simba kuweza kuwa moja kati ya wamiliki wa hisa wa klabu hiyo. Hiyo ni habari ya kimichezo kwa siku ya leo, nami mwanamichezo wako MC Maxon Petit Kisinini. Asante.